Nasoro Yanga, assalam alaikum.
Wa alaikum salam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Mimi nipo vizuri sana.
Naona sauti kama ya chini kidogo.
Sauti ya chini kwa sababu Tanzania tumetolewa kwenye mashindano.
Kwa sababu ya Tanzania kutoka kwenye mashindano na tunakuanzia.
Tumelazimishwa kutolewa kwenye mashindano.
Nani aliyelazimisha Nasoro? Huku tumeshuhudia dakika zote 90 zikitamatika na mwamuzi ndo amezitamatisha Traore.
Mimi nakwambia Traore alivyopangwa tumelijua 20. Kwa sababu ndio kocha watu wengi wamemlalamikia, walishangaa mechi ya Tanzania na Morocco kwa nini kapangwa yeye. Na alichopangiwa Traore Tanzania na Morocco kimeenda kuonekana. She wangu Morocco wana wachezaji wa quality kubwa tofauti na Tanzania. Quality ya wachezaji wa Morocco jana walioanza mpaka waliokaa benchi, hakuna anaocheza daraja la kwanza Ulaya. Hakuna. Lakini nimeenda kushangaa muamuzi anaenda kuwaonea watu wanaocheza Ulaya wapo wawili. Ni kitu cha ajabu mno. Yaani CAF wametia aibu mno kwenye mechi ya jana. Tusiogope kuongea ukweli. Yaani refa alikuwa anatoa maamuzi ya ajabu mno. Mimi kuna siku niliwahi kuongea Morocco na Tanzania kama marefa wanaenda kuchezesha haki, hapungui mtu yoyote kwa Tanzania, Morocco si hawezi kutufunga.
Pengine nini uliona Nasoro?
Niliona mechi tatu za nyuma kupita, mechi tatu za nyuma kupita Tanzania na Morocco. Mechi ya kwanza Morocco alikufa. Mechi ya pili tumecheza kwao Morocco, sawa. Nevatus alipigwa umeme. Baada ya kupigwa Nevatus umeme, sisi ndio Morocco anakuja kutufunga. Mechi ya Tanzania Nevatus alikunjana na Hakim Ziyech, kama unakumbuka mechi kaiangalie. Akaenda kupigwa Nevatus peke yake umeme, sisi tukaenda tukafungwa. Na ndio maana jana kabla ya mechi niliongea kama refa atachezesha haki, Morocco si atufungi. Kama refa ataenda kuchezesha mazabe, si Morocco anaenda kututoa kwenye mashindano. Nadhani hakuna Mtanzania yoyote asiyeona mechi ya jana. Sisi katutoa refa kwa sababu VAR maana yake nini? VAR nenda katizame. Refa kwa nini alikuwa anakataa kwenda kutizama VAR? Kwa sababu hii michezo inajirudia kwa timu za Tanzania. Si ushaelewa? Ilitokea Yanga na Mamelodi Sundowns kama hivi, marefa anaambiwa akatizama VAR hawataki. Imetokea jana timu ya taifa. Mimi hata nashangaa shirikisho letu wanasema wapo CAF. Wapo CAF wanafanya nini? Au wajumbe ndio? Kwa sababu kama wewe upo CAF na bado tunaonewa. Karia maana kachaguliwa CAF. Si usha kachaguliwa. Kwa hiyo nchi yake inaonewa aoni. Hakuna kitu tulichoumia wa Tanzania kama jana. Jana tumeumia wa Tanzania. Kwa sababu tumeumia, wachezaji wamevuja jasho na damu. Mwalimu kavuja jasho na damu. Tumeenda kudhulumiwa. Sisi tunasema tumedhulumiwa. Hakuna budi, mwalimu tunampongeza, mifumo alioenda kutumia ipo sahihi. Kaweka rekodi yake kwa sababu Tanzania tokea izaliwe Tanzania hatujawahi kucheza 16 bora. Tumeenda tumecheza 16 bora, bado mwalimu Gamondi anaonesha hakuna kama yeye ndani ya ardhi ya Tanzania.
Na unakiri wadhi Nasoro.
Mtanzania yoyote kama anakuja kumkataa Gamondi CV yake, basi huyo ana upungufu wa akili. Gamondi ana CV yake, Tanzania kuja kuvunjwa ni kazi ngumu. Gamondi kaja, sawa, Yanga haijacheza robo finali miaka 25. Gamondi yeye ndo anakuja anaipeleka Yanga kwenda kucheza robo finali. Inaenda kutolewa kwa Magumashi na Mamelodi Sundowns kama tunakumbuka. Gamondi kaja Singida haijawahi kucheza hatua ya makundi. Gamondi ndo kaipeleka. Huyo huyo Gamondi kaja timu ya taifa. Tanzania hatujawahi kucheza 16 bora. Gamondi leo anatupeleka Tanzania tunacheza 16 bora. Si ushaelewa? Kwa hiyo Gamondi ana CV zake hazijawahi kuwekwa ndani ya LZ. Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo.
Lakini Nasoro, kuna matukio kadhaa pengine kama tungetumia vizuri zile nafasi ambazo tumezipata Tusingefikia huko wala tusinge mtazama mwamuzi zaidi, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea dakika za mwisho kabisa wa mchezo. Ukiangalia kama tukio la Faisal Salum, tukirudi nyuma tukiangalia tukio la Simon Msuva, ni namna gani mambo ambayo yametokea pale mpaka yametufanya tuingie kwenye ugumu zaidi.
She wangu mimi simlaumu Simon Msuva na wala simlaumu Faisal. Huyo ndo mpira ulivyo. She wangu hakuna mtu asiokosa mitaa ile. Kila mtu anakosa. Si ushaelewa? Usiende kumlaumu Msuva. Msuva unamlaumu mpira umekuja mrefu kuliko kimo chake. Kama umeona mpira umekuja kumpiga utosini, afanye nini? Faisal tukisema tumlaumu, sawa, kila mtu anataka kusema tumlaumu Faisal. Mimi sikukatalika anataka kumlaumu Faisal. Lakini unamlaumu Faisal leo kakosa. Nani katufikisha hapa?
Goli la Faisal Salum.
Sasa unamlaumu nini? Siku ile kapatia, leo kakosa. Ndio mpira ulivyo. She wangu hakuna forward asiyokosa duniani. Hakuna. Sisi tunamlaumu refa, mengi tunamlaumu. Refa tunamlaumu kadi nyingi katoa kwa Watanzania kuliko wa Morocco. Na wakati kuja kutizama alafu mbaya wamecheza zaidi wa Morocco kuliko wa Tanzania. Mimi nimeshangaa yule refa anatuhumiwa. Traore anatuhumiwa mechi nyingi. Inakuwaje leo aende kuchezesha na Tanzania? Kwa hiyo maana yake makusudi yule refa kapangwa. She wangu mimi nataka nikuambie tena. Hii clip yangu iweke she wangu. Hata nikifa tutakuja kuongea. Morocco kama sisi tunatimia, refa anachezesha haki, Morocco si atufungi. Achukue wote wa Ulaya. Kama Morocco refa anaenda kuchezesha haki kabisa. Hata mechi itachezwa mpaka asubuhi, Morocco si atufungi.
Kilichotokea jana ndio kinakupa ujasiri Nasoro.
Sio jana Morocco jumla jana sisi tumekutana naye mara 4. Sisi tumewafunga Morocco ametimia. Hakuna magumashi hata nini. Lakini mechi tatu zote Morocco sio ametufunga magumashi. Alafu pili wao wana jina kubwa ujue. Ukisema Afrika wao ndio wa kwanza kwa sasa hivi.
Namba moja Afrika.
Namba 1 duniani wangapi? Sisi duniani 150. Duniani sisi 150. Anaenda kubebwa mtu bora. Hii ni aibu. Bahati nzuri rais wa FIFA jana akaona. Alikuwepo. Ila usisahau ule ukuta ndio ukuta wa Yanga Afrika.
Ukuta wa Yanga Afrika ukiwa una maana gani Nasoro? Ya kuelewa ukuta wa Yanga Afrika umeingiaje kwenye Taifa Stars?
Nakwambia. Sio Taifa Stars umeingiaje? Nimekuambia tu ila ule ukuta ndio ukuta wa Yanga Afrika. She wangu tunatoa golikipa Masalanga. Sawa? Maana nakwambia ukuta wa Yanga Afrika. Tunatoa golikipa Masalanga. Sawa, 2 kacheza nani? Jobu. 3 kacheza nani? Shabalala. 4 na 5.
Alikuwepo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca.
Sasa golini tunamuongezea kipa bora. Golini tunaenda kumuongezea kipa bora. She wangu jana kwa tunaangalia mpira na mtu mmoja wa Simba, tumekaa wote Mwembe Yanga, akaniambia kama ukuta huu wa Yanga tunafungwa mara 20. Simba wenyewe wamekubali kama anaenda kufungwa mara 20.
Ndio kipimo walipojipimia.
Babu, jana hakuna mchezaji anayecheza Afrika. Wale mabeki wa Yanga walikuwa wanakaba, hakuna mtu anayecheza Afrika. Wale wote umesikia Real Madrid, Hispania, nani wa PSG, Barcelona, Napoli, si ushaelewa? Ndio watu walikuwa pale mbele, lakini watu waliwakamata wale. Ndio ule msako ule, ndio anaenda kupigiwa msako National Al ule.
Lakini Nasoro, kwa namna ambavyo umeitazama Morocco na namna ambavyo umeitazama Tanzania, tuseme Tanzania imekuwa ama Morocco ndo imeshuka kiwango? Maana wengi wakutarajia kama team giant kama vile, alafu ikutane na Tanzania ionyeshe udhaifu kama huo.
Labda nikuambie kitu kimoja. Kwa sisi sasa hivi Tanzania, kwa mwalimu Gamondi katutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Tusikatae, tumpe sifa zake na maua yake. Gamondi katutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Wale walimu wa nyuma waliopita, Gamondi kaenda kuwakosoa. Kwa wanasema wachezaji hawafundishiki. Mbona kwa Gamondi watu wamecheza? Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake Gamondi kaenda kutupeleka juu. Nadhani kwenye viwango lazima tutakuwa tumepanda. Kwenye viwango lazima tutakuwa tumepanda. Maana tumecheza 16 bora Afrika. Lazima tutakuwa tumepanda. Si ushaelewa? Ila tuseme timu sasa hivi imefanyaje? Imepanda.
Hapa ilipokuwepo sasa. Sio hata maana shirikisho ina shida. Shirikisho letu lina shida.
Shula kwetu hapa.
Utakuja ushangaa mwalimu hayupo.
Unataka endelee kuwepo huyu huyu?
Apewe muda kwa sababu kama akapewa siku chache, sawa, kaenda 16 bora. Kama tunamwamini kuna kitu kitatokea. Shehe wangu kila siku naongea, mafanikio hayapatikani kwa kukurupuka. Kama Gamondi tunaenda kumvumilia, kumbakisha na timu ya taifa, anaenda anatulia, anaita kikosi chake mwenyewe, anapanga mwenyewe bila kupangiwa. Sawa? Sisi tunaenda kufika mbali mashindano yanayofuata. Bila kusahau inabidi Gamondi tumpe atulie na timu 2027. Sisi ndio tunaandaa mashindano haya.
Yaani mwakani huo inshallah.
Maana tunazungumzia mwakani, sisi ndio tunaandaa mashindano haya. Kwa hiyo sio tukurupuke. Mashindano yapo nyumbani na anawaambia shirikisho. Mashindano ya chani tuliandaa sisi. Walishindwa kucheza michezo kama anaocheza Morocco. Hapa inabidi tuambiane ukweli. Unamwona Morocco anavyocheza? Ndio timu inatakiwa ikicheza nyumbani kwako. Yaani mwenyeji aondokaji mapema. Ila sisi kwenye kombe la chani eti sisi tumeondoka mapema, hata robo hatujacheza. Uwanja wetu, mpira wetu, marefa tunawapokea sisi, tunakosaje kwenda robo finali? Morocco kalazimishwa kwenda robo finali. Wanajua kama tukienda tuta yanaweza kutokea jioni yale Digidi ala akacheza, anaweza kutokea akaondoka. Kwa hiyo Morocco kalazimishwa aende kucheza robo finali. Na sisi viongozi wetu tukicheza hapa walazimishe. Mechi za Afrika kila mtu anachezaga nyumbani kwake. Haiwezekani wewe unaandaa ushindwe kucheza hata robo, itakuwa huo ni uzembe. Yaani kama hujacheza hata robo huo ni uzembe kabisa. Kwa sisi tunawaambia tulichofanywa unyama kule, huu unyama uje kufanywa nyumbani kwetu 2027.